Ndio bana?
Yes.
Yes, adhabu nyingine ambayo imetolewa ni pamoja na kocha wa klabu ya Fountain Gate Robert Matano ambaye ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa mchezo wao dhidi ya Simba uliofanyika kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mkoa wa Manyara. Adhabu ambayo ni kwa mujibu wa kanuni ya 45, yes, kanuni ya 45 kipengele cha pili kipengele kidogo cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mpira umeisha, kocha anainuka anasema waamuzi mmechezesha vibaya.
Mmetudhulumu. Kwamba mmependelea au maana yake nini?
Ndio maana yake hivyo. Yaani lile sio tu kwa kocha, hadi kiongozi.
Eh.
Ndio maana huwa unawaona viongozi akisimama kuongea na makocha ambao wanafahamu namna ya kuepukana na hii adhabu, huwa wanasema tu nadhani mmeona.
Yeah.
Mmeona.
Namna ambavyo ilikuwa.
Mmeona uwanjani tumetengeneza nafasi, tumefunga goli,
Yeah. Alafu nini kimetokea?
anajua ni labda goli lilikataliwa, anasema tu tulifunga goli.
Na yeye anaga timu kwamba ni fulani, yeye ni mkubwa au la, wote wanalalamikaga, tunaonaga kabisa kwamba unajua mliona tulicheza vizuri, na mashabiki nao wana tabia moja kusemaga kiukweli siwadai.
Umeona bana? Kwa hiyo mliona, nadhani mmeona mchezo. Siwadai.
Pale ambapo wametolewa kwenye mashindano fulani, akamwambia kwa kweli siwadai, huku kapigwa.
Mchezaji. Aya. Pale siwadai kabisa. Kwa bana Matano baada ya kutoa sare na Simba, itakumbukwa ile sare kijana Ladack Chasambi alijifunga, so unakumbuka eh?
Huku kapigwa. Yeah, nakumbuka.
Yeah, wakatengeneza tengenezana nafasi sasa, mwisho wa siku mwamba akaja kusema bana wamebebwa hawa. Wamebebwa hawa.
Haikuwa hivyo.
Mchezo tungeshinda kabisa. Ile faulo, yeye alikuwa anazungumzia sana ile faulo ambayo ilipatikana. Kwanza alisema faulo haikuwa sahihi. Pili akasema uanzishaji wa faulu pia haukuwa sahihi. Kwa hiyo kilichofanyika, yeye alisema tu ile tukio la goli ni waamuzi walifeli.
Kwa hiyo kilichokuwa sahihi kwake ni kipi pale?
Waamuzi walishindwa kung'amua sheria ya.
Walifeli. Kutafsiri.
Lakini ukitazama, unajua mpira baadaye si watu tunakuja tunarudia. Nadhani hata yeye alirudia namna tukio lilivyoenda.
Preview kidogo kujihakikishia.
Yeah bana. Alikatwa kabisa mchezaji wake, alimkata mshambuliaji wa Simba bila mpira, akakata miguu chini kwenye faulu. Sasa ni uanzishaji, ni swala la wewe, akili yako inakwambia nini. Kwa Simba wakachangamka, kitu kikapatikana bana, wakafunga.
Wakatumia fursa.
Ya, wakatumia fursa vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande mwingine bana, kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi kuu, bodi ya ligi kuu Tanzania imempa onyo kali sana ofisa wa klabu ya KMC Khalidi Chukuchuku, rafiki yako huyu, kwa kosa la kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wakati wa mapumziko kwenye mchezo, yani mapumziko kwenye mchezo kati ya Coastal Union na KMC, akazama ndani, oya nangu.
Mimi ndio kusikia ya yule jamaa nadhani ilikuwa South Africa. Aliingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wanawake. Akawa anasubiri wanabadilisha nguo ndo anaenda.
Anaenda kutafuta nini?
Haijulikani ilikuwa ni nini.
Ah, wewe walitisha sana. Lakini bana, unajua kusimamia wanawake ni hatari. Ni hatari sana, lakini by the way ndio hivyo. Hakuna namna. Sababu kuna mazingira labda unataka ukawaambie kitu lakini sasa ni wanawake.
Ukawa
Eh? Sasa hivi kwa mfano timu ambayo inafundishwa na kocha wa kiume ni timu ya wanawake inafundishwa na kocha wa kiume. Haya, half time. Uzuri labda half time ndio kocha mmezingua.
Kwa hiyo inakuwa vipi? Eh.
Mmezingua. Nadhani kuna taratibu bana ambazo kidogo ni zinaweka mambo sawa. Si ndio?
Mm.
Sawa. Tuachane na taarifa hii, tuangazie ligi kuu Tanzania bara ambayo leo mchezo mmoja umepigwa.